Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa na dua ya kusafisha eneo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutasafisha eneo letu, iwe ni nyumbani au kazini? Inshallah tutakiwa tutafute maji ya mvua ya kutega. Ukikosa maji ya bahari, ukikosa maji ya visima saba. Ukishaandaa maji yako tayari, utaenda kutafuta dawa zifuatazo. Utatafuta chumvi ya mawe, utatafuta haltiti, kivumbasi, zafarani na miksi. Ukishapata dawa zako hizo, utamimina kwenye hiyo ndoo ya maji. Baada ya kumimina dawa zako kwenye ndoo ya maji, utashika udhu. Baada ya kushika udhu, utaswali sunnatul udhui. Baada ya sunnatul udhui, utaswali sunnatul hajja. Baada ya kuswali sunnatul hajja, utakaa hapo hapo ukiwa tayari umeshasogeza ndoo yako ya maji ambayo tayari umeshatumbukiza dawa zako. Baada ya hapo utafanya istighfara mara 100 kama kawaida yetu. Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu kwa idadi ya mara 129. Baada ya hapo utaenda kusoma Kursiyu 7. Utasoma Ayatul Kursiyu mara 7, kisha utasoma Muwadhatain mara 7. Muwadhatain ni Suratul Falaq na Suratul Nas, kila moja utaisoma kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo utaenda Suratul Zilzala, pia utaisoma kwa idadi ya mara 7. Baada ya hapo utatia nia yako, kisha utamswalia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha utamaliza dua yako. Sasa hayo maji uliyoyasomea utaenda kutumia kumwagia katika eneo lako, iwe ni nyumbani au kazini, au kama vipi utapigia deki kama itakuwa ni sehemu yenye siminti au tiles. Na kama wewe mwenyewe pia unahisi kuna vitu ulivyofanyiwa, baada ya kuoga kawaida utakuja kujipakaza hayo maji kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama eneo lako lilikuwa limechafuliwa Na wachawi au majini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hizo siku 7 tatizo litakuwa umeshalitatua. Insha Allah, ala atuwafajie kila la kheri. Wabillahi tawfika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.